Wastahili wewe unayafanya maagano. Wastahili wewe uliyetupatanisha na Mungu. Wastahili wewe uliyetukomboa katika dhambi. Wastahili wewe unayetupenda. Wastahili wewe pekee kabisa. Wastahili wewe ambaye bahari na vyote vilivyomo ni mali yako. Wastahili wewe uliyetuumba kwa sura na kwa mfano wako. Wastahili Yesu Kristo. Wastahili Jehova. Wastahili Mungu wetu uliye hai. Tunasema wastahili Baba. Tunasema wastahili Jemedari. Tunasema wastahili Mfalme. Nasema wastahili Mungu wetu. Nasema wastahili Mkombozi. Wewe unayetupenda, wewe unayetuwazia mema, wewe unayetujali, wewe unayetuthamini. Wastahili Baba, wastahili Yesu, wastahili Mungu wetu. Anastahili Yesu, anastahili Jehova, anastahili Mfalme, Mfalme wa falme, mwamba miamba yote, jemedari wa majemedari, kimbilio letu, msaada wa karibu ni Yesu peke yake. Unastahili Mungu, unastahili Jehova, unastahili Mfalme, unastahili jemedari. Endelea kumuita Mungu, paza sauti yako mbele za Bwana. Anastahili Yesu, anastahili Yesu, anastahili Yesu, anastahili Yesu. Ni nani angeweza kutupa siku ya leo kama si Yesu peke yake? Ni nani angetupa uzima kama sio Yesu peke yake? Ni nani angetupa afya kama sio Yesu peke yake? Ndiyo Baba, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu. Tunakutukuza Baba, tunakuadhimisha wewe peke yako, tunaliinua jina lako Mungu, jina lenye nguvu lipitalo kila jina, jina lenye uweza lipitalo kila jina, jina lenye uponyaji, jina lenye mamlaka, jina linalookoa, linalobadilisha wauni, linalobadilisha wachawi, linalobadilisha waganga, linaloponya wenye vifumba. Ni jina lako Yesu, ni jina lako Yesu, ni jina lako Yesu, ni jina lako Yesu. Wastahili peke yako, wastahili peke yako, wastahili peke yako, ni jina lako Yesu. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu. Anastahili Mungu wetu, anastahili Mungu wetu, anastahili Mungu wetu, anayetuwazia mema, anastahili Mungu wetu, anayetubariki, anastahili Mungu wetu, anayetuponya, anastahili Yesu, anastahili Yesu, anastahili Yesu. Rapasakataya rikaramasai Yesu. Bwana Yesu Kristo, tunakuomba wewe unayetawala, wewe unayemiliki, wewe unayetawala, tawala mahali hapa, tawala mahali hapa, tawala mahali hapa. Tumeunganika Yesu kwa ajili ya jina lako, tumeunganika Yesu kwa ajili ya jina lako. Tawala mahali hapa. Unaweza kusimama ili tuweze kuomba pamoja. Unaweza kusimama mahali ulipo ili tuweze kuomba pamoja. Tunatamani tuone nguvu za Mungu zikituhudumia. Natamani tuone uponyaji wa kimbingu ukishuka. Natamani tuone ile neema ambayo Mungu alitukusudia tunapoenda mwisho wa mwaka. Yeye anayejua, yeye anayeweza, yeye anayetawala yuko mahali hapa. Omba kwa jina la Yesu. Baba tawala, Baba miliki, miliki Yesu Kristo. Tunakualika Roho wa Bwana na nguvu zako za ajabu na uweza wako wa ajabu na mamlaka ya ajabu. Tunajimimina mbele za uwepo wako, tunajimimina mbele ya madhabahu ili tupokee kutoka kwako, ili tupokee kutoka kwako.
Funua mioyo yetu Bwana, kama neno lako lisemavyo, ya kwamba sisi tu tupo na kufunuliwa machoni pako. Wewe uliye na mambo yetu, tumejiachilia ili tuhudumiwe, tumejiachilia ili tupokee, tumejiachilia ili tuponywe kwa jina lako Baba. Tunaomba neema yako mahali hapa Baba, tunaomba nguvu zako mahali hapa, uweza wako mahali hapa, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, tunanyenyekesha mioyo yetu madhabahuni pako Yesu, tunanyenyekesha mioyo yetu kwenye kiti cha rehema, tunanyenyekesha mioyo yetu kwenye kiti cha uponyaji, ili Mungu useme nasi, ili Mungu useme nasi. Rapapapapapa rakatamandaramaya rikorapapashia kataya rekoteremandaramasia rikarapapapapaya repokotepeketaya rikosiketeremanda rinamandorobabasia rakokotaya rikapakataya reketepokotiria rikamantaramandoria rikasakataya rekokotapayanda. Omba kwa nguvu zote, yuko Roho wa Bwana hapa ili atudumie. Biblia inasema kwamba kila aliye na kiu aje kwangu anywe, kila aliye na kiu aje kwangu anywe. Mwenye kiu na Bwana, omba mbele za Bwana. Huu ni wakati wako wa kutegemeza, ili Roho wa Bwana apite, ili Roho wa Bwana apite, ili Roho wa Bwana apite, ili Roho wa Bwana apite. Fungua chumba cha ndani, fungua chumba cha ibada, fungua chumba cha maombi, fungua chumba cha neno, jiachilie mbele za Bwana ili Mungu aliye hai apite kwenye vyumba, apite kwenye vyumba, apite kwenye vyumba. Moyo ulio tayari, kiu ya Bwana ni kutujaza, kiu ya Bwana ni kutuhudumia, kiu ya Bwana ni kututendea mema. Ndio maana nasema kwamba ninayajua mawazo ninayowazia ninyi si mabaya, bali ya kuwapa mema, ya kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Liko wazo la Mungu, anatuwazia mema. Tunamtaka Roho wa Bwana, tunakutaka Mungu mahali hapa, wewe utuhudumie. Ongeza bidii katika Bwana, ongeza bidii katika Bwana, ongeza bidii katika Bwana, ongeza bidii katika Bwana. Omba kupokea, omba kupokea, omba kupokea, omba kupokea, omba kupokea yale ambayo mbingu zimebeba. Omba kupokea yale ambayo ufalme umebeba. Omba kupokea. Wacha mbingu zifunguke kwa ajili yetu leo. Wacha madhabahu zituachilie, vifungo vituachilie. Omba kupokea, omba kupokea. Mungu anaposhuka anatamani kuona mioyo iliyo tayari ili aachilie, mioyo iliyo tayari ili aachilie. Tengeneza moyo, tengeneza vyumba vya ibada, tengeneza moyo wa ibada ili Roho wa Bwana apite, achilie nguvu zake, achilie uwezo wake, achilie uponyaji wake katika jina la Yesu. Tunakataa kila mamlaka, tunakataa kila uwezo, tunakataa kila nguvu za pepo baya, tunazikemea, tunaziangusha, tunapamoa kila mamlaka ya pepo baya, roho wachawi, achianga, waganga na mapepo, mizimu yote tunapamoa kila uhalali wako, tunapamoa kila mamlaka yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninavunja kila maagano ya wachawi na mapepo kwa jina la Yesu aliye hai. Kila nguvu ambayo imetumwa kinyume tunaipamoa, tunaipasua, tunavunja kwa jina la Yesu.
Ita nguvu, nguvu za Bwana mahali hapa. Kataa uzito, kataa uchovu, kataa ulegevu, kataa usingizi, kataa uzito wa kila namna kwa jina la Yesu. Nakataa kukaliwa, nakataa kutumiwa na mapepo, nakataa kwa jina la Yesu. Kataa hizo roho, kataa hizo roho. Anapopita Roho Bwana anatamani kuona moyo uliotengenezwa, moyo uliotengenezwa, moyo uliotengenezwa. Tengeneza, tengeneza moyo wa kupokea. Baba, tunanyenyekeza imani zetu kwako Baba, tunanyenyekeza mawazo yetu kwako, ili tupokee, ili tuhudumiwe, ili tutengenezwe katika jina Yesu. Tunatubia hata maovu, natubia dhambi, natubia e Bwana, utusamehe, ututakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Eliya alikuwa mwanadamu wa kawaida, alipoomba kwa bidii mvua ilishuka. Alipoomba tena kwa bidii mvua ikanyamaza. Aliomba kwa bidii, aliomba kwa bidii. Kila mwitaye Bwana anaomba, anayeomba Mungu onekana. Anasema kila ombaye pokea, kila ombaye pokea. Unapoomba unatengeneza neema ya kupokea muujiza wako, unatengeneza neema ya kupokea uponyaji wako, unatengeneza neema ya kupokea kibali chako. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, tuko hapa Baba, tunatubu kwako, tunatubu kwako, tunatubu kwako, tunatubu kwako, tunatubu kwako. Hata wenzetu ambao hawako mahali hapa, wako njiani, Mungu tunaomba rehema zako, wasamehe Bwana, takasa mioyo yao, takasa mawazo yao, safiri nao salama kwa jina la Yesu. Baba, tunatubu mbele za uwepo wako, mbele za uwepo wako. Unapotengeneza chumba, unaweza kuomba toba pia. Chumba kinatengenezwa, anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya nyumba yako. Omba rehema za Mungu, omba rehema za Mungu, omba rehema za Mungu. Tunapoomba toba, tunaruhusu mioyo yetu kuunganika na Mungu. Mungu anashuka hapo, anahudumia. Mioyo ikiwa mizito, Mungu hawezi kupita. Vyumba vikiwa na makando kando, kukiwa na dhambi, hata kama umemchukia mwenzako, hata kama umemkwaza mwenzako, hata kama umetukana leo, hata kama umekosea leo, kuna sehemu umefanya ndivyo sivyo, nenda mbele za Mungu ukiomba rehema, nenda mbele za Mungu ukiomba rehema. Damu ya Yesu Kristo itakasayo iko kututakasa. Damu ya Yesu Kristo inayoponya ipo kutuponya. Damu ya Yesu Kristo inayosamehe iko mahali hapa. Omba toba kwa Bwana, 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 ili Mungu asamehe, ili Mungu ashuke. Toba na mruhusu Mungu aweze kupita mahali hapo. Dhambi zalotenga na uso wa Mungu, dhambi zalotenga na uso wa Mungu. Hebu sikia, anasema maovu yenu na dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu. Hata hataki kusikia, hata hataki kusikia, manake dhambi inazuia neema ya usikivu, dhambi inazuia neema ya kupokea. Ukianza mstari wa juu anasema Mungu sikio lake si zito asiweze kusikia, wala mkono wake si mfupi usiweze kuokoa. Unapotengeneza maandalio ya ibada, mkono wa Mungu unaweza usikuokoe kama bado moyoni kuna uovu.
Kama bado moyoni kuna dhambi, ukitengeneza moyo, ukitengeneza chumba, Mungu anakuokoa. Anasema tena, sikio lake si zito lisiweze kusikia, lakini dhambi inafanya sikio lake lisiweze kutusikia. Leo unapotengeneza moyo, unapotengeneza mazingira, unapotengeneza urafiki, unapotengeneza uhusiano wako na Mungu, unaruhusu neema ya Mungu ishuke juu yako ili aweze kukupa majibu, ili aweze kukutendea, ili aweze kukubariki, ili aweze kukuponya kabisa. Omba, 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 omba. Ria papa papaya rikana makuritapaya rikarapapapaya resanta mantaya rikodabakureteira eketemosinta mandaya rikabokutetayaya rikotabakuribasheita eitamasia kanaya ekoramandoribosia ekia manoshikiria. Mungu, tunatengeneza ili useme nasi, tuko mahali hapa ili useme nasi, tuko mahali hapa ili useme nasi Bwana, tuko mahali hapa, tumetengeneza na wewe, tunatengeneza na wewe ili useme nasi Mungu, ili useme nasi Mungu, ili useme nasi Mungu. Sema nasi leo, sema nasi leo, sema nasi leo. Mahali popote, ongeza tena bidii. Twende tukaombe nguvu za Mungu mahali hapa. Omba nguvu za Mungu mahali hapa. Omba nguvu za Mungu mahali hapa. Omba nguvu za Mungu mahali hapa. Weza kiungo shuke. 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 Omba nguvu za Mungu. Omba nguvu za Mungu. Omba nguvu za Mungu. Wale watu walikuwa wamekaa mahali pamoja wakingoja nguvu za Mungu ziliposhuka juu yao, walibadilishwa, walitabiri kama manabii wengine, walinena kama wanao wengine, waligeuzwa kabisa na kuwa watu wengine. Omba nguvu za Mungu hapa. Mungu wetu liai, tunaita nguvu zako, nguvu zako mahali hapa zishuke kama moto kuhudumia kila moja. Nguvu zako Bwana, nguvu zako Bwana, nguvu zako Bwana. Rikapapapa rikamasanta rinamakorapaya reketepokota yeketerepapapa rikashiketerebo ramamana mashia yeketebokotaya ikamasine merita. Shuka mahali hapa na nguvu zako Bwana, shuka mahali hapa na nguvu zako Bwana. Watoto wako wa kike kwa kiume, wa mama na wa baba, wazee na watoto, wako tayari kula na kunywa nyumbani mwako, nyumbani mwako. Aliye na kiu aje kwangu anywe, akinywa maji ya uzima hataona kiu kamwe. Tuko tayari kunywa maji ya uzima, maji yenye uponyaji, maji yenye uzima, maji yenye uponyaji. Yesu, utuhudumie, utuhudumie, utuhudumie. Tuko hapa watoto wako, shuka katikati yetu, sema nasi leo, sema nasi leo. Tuna kiu ya kukusikia, nina kiu ya kukusikia, nina kiu ya kukusikia. Kama una kiu ya kumsikia Mungu, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Ninayo kiu ya kukusikia Mungu kwenye makutano haya. Tuna kiu na wewe tu, tuna kiu na wewe tu, tuna kiu na wewe Mungu. Tumekuwa na mwaka mzima, kiu yetu ni wewe, kiu yetu ni wewe, kiu yetu ni wewe, kiu yetu ni wewe, kiu yetu ni wewe. Katikati ya kutendwa, katikati ya kufanyiwa mabaya yenye machozi na maumivu, kiu yetu ni wewe, Kiu yetu ni wewe, kiu yetu ni wewe, kiu yetu ni wewe. Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rikaraba seketeremanda. Kiu yangu ni wewe Yesu, kiu yangu ni wewe Yesu. Hata kama una magonjwa, kiu yako awe Yesu. Hata kama una matatizo, kiu yako awe Yesu. Hata kama una shida, kiu yako awe Yesu. Hata kama hujapata ulichokihitaji, kiu yako awe Yesu leo. Akiwa kiu yako atakupatia mahitaji yote. Yeye ndiye aliyesema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Baba akuzidishie, akuongezee kiu, akuongezee kiu, akuongezee kiu, akuongezee kiu. Kiu yetu ni Yesu, kiu yetu ni Yesu. Alisema Bartimayo, nataka kumwona Yesu, nataka kumwona Yesu, nataka kumwona Yesu. Wapo waliomzuia, wapo waliomnyamazisha, wapo waliomkataza, lakini akakaza akisema kwamba nataka kumwona Yesu, nataka kumwona Yesu. Vipo vinavyokuzuia, inawezekana hali ulionayo, vipo vinavyokuzuia, inawezekana watoto wako, inawezekana ndoa yako, inawezekana uchumi wako, lakini kiu yako umuone Yesu leo, umuone Yesu leo, umuone Yesu leo. Tumuone kwenye ndoa, tumuone kwa watoto, tumuone kwenye afya, tumuone kwenye uchumi, tumuone kazini, tumuone kwenye nchi, tumuone akitembea. Nataka kumwona Yesu, nataka kumwona Yesu, nataka kumwona Yesu, nataka kumwona Yesu. Paza sauti juu, paza sauti juu, sema Yesu, nataka nikuone. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, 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 nataka kukuona, nataka kukuona, nataka kukuona, nataka kukuona, nataka kukuona, natamani nikuone Yesu, natamani nikuone Yesu, natamani nikuone Yesu. Alikuwa na kiu ya kumwona Yesu, alikuwa na kiu ya kumwona Yesu. Kama una kiu, ongeza bidii kwa Bwana, ongeza bidii kwa Bwana. Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nikuone Yesu, nataka nikuone Yesu, nataka nikuone Yesu, nataka tukuone mahali hapa, tukuone kwenye semina hii ukituhudumia. Nataka tukuone, natamani tukuone ukituhudumia mahali hapa, natamani tukuone ukituponya mahali hapa, natamani tukuone ukitutendea mahali hapa, natamani tukuone. Kiu yetu ni wewe, kiu yetu ni wewe, kiu yetu ni wewe. Tunapoomba maombi haya, unatengeneza muujiza wa kupokea majibu yako, unatengeneza muujiza wa kutendewa na Mungu, unatengeneza muujiza wa kuponywa ugonjwa ulionao, unatengeneza muujiza. Unapoomba maombi haya, unatengeneza muujiza wa kupokea kwenye maisha yako, unatengeneza muujiza wa kupata nguvu mpya, unatengeneza muujiza wa kupanda viwango, unatengeneza muujiza. Hebu ongeza bidii ya kuomba, ongeza bidii ya kuomba. Huo muujiza wako utengeneze, huo muujiza wako utengeneze, huo muujiza wako utengeneze. Usimshangae jirani, usimshangae rafiki, hii ni wewe na Mungu. Biblia inasema kwamba na Mungu aonaye sirini atakujaza, na Mungu aonaye mahitaji atakujaza.
Na Mungu aonaye machozi atakujaza, na Mungu aonaye huzuni atakujaza furaha yake. Anaona sirini, anaona sirini, anaona sirini, anaona sirini. Alitengeneza shauku ya kumwona Mungu akapokea muujiza. Alitengeneza shauku ya kumwona Mungu akapokea uponyaji, akapokea muujiza. Tengeneza shauku makutano, tengeneza shauku ili Mungu apite kwenye hiyo shauku, ili Mungu apite kwenye hiyo imani, ili Mungu apite kwenye huo moyo. Tengeneza shauku, tengeneza shauku, tengeneza shauku. Yule mwanamke akasema, nikigusa pindo la Yesu, nikigusa pindo nitaponywa ugonjwa, nikigusa pindo. Alipogusa alipokea uponyaji, lakini moyoni mwake alitengeneza shauku ya kukutana muujiza, alitengeneza shauku ya kukutana uponyaji wake. Tengeneza shauku leo ya muujiza wako, usinyamaze. Tengeneza shauku ya muujiza, tengeneza shauku ya muujiza, tengeneza shauku ya muujiza, tengeneza shauku ya muujiza. Unapoitengeneza ndani, Roho wa Bwana anapita, anasema, nabisha mlango, nabisha mlango, nabisha mlango, nabisha mlango. Mtu akifungua, nitaingia ndani yake, nitakaa naye, mimi na Baba tutakula naye. Tazama, anabisha, anabisha Yesu, anabisha Yesu. Tengeneza shauku ya kumkaribisha, ya kumpokea, ya kutendewa na yeye. Tengeneza shauku. Anabisha Yesu, anabisha Yesu. Fungua huo mlango, fungua huo mlango. Mbona umefunga mlango? Mbona umefunga mlango? Mbona umefunga mlango? Mbona umefunga mlango kwa mawazo ulionayo? Mbona umefunga mlango kwa maisha ulionayo? Fungua, fungua, fungua. Anabisha Yesu, anabisha Yesu, anabisha Yesu, anabisha. Ingia, wapite katikati yetu wote. Tunatamani asiwepata mmoja atakayeondoka hapa akiwa na machozi. Natamani asiwepata mmoja atakayetoka mahali hapa akiwa hajapokea muujiza. Ita uwepo wa Bwana juu yako, ita nguvu za Mungu juu yako, ita nguvu za Mungu juu yako, ita nguvu za Mungu juu yako. Yesu Kristo, tuko hapa, niko hapa Yesu, niko hapa Yesu, niko hapa Yesu, niko hapa Yesu, ili unihudumie. Niko hapa Yesu, ili unitendee. Niko hapa Yesu. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita katikati yetu leo, katikati yetu leo, katikati yetu leo. Aliye na kiu anapokea, aliye na kiu anapokea, anatendewa leo, anatendewa leo. Sio kesho, ni leo, sio kesho, ni leo, sio kesho, ni leo. Nataka leo Bwana, nataka leo Bwana, nataka leo Bwana, nataka leo Bwana, nataka leo Bwana. Yule kadhi alipomwendea Yesu akasema, yule kiongozi aliyemwendea Yesu akasema, mwanangu yupo katika hali ya kufa, mwanangu yupo katika hali ya kufa. Alimwendea Yesu akamwambia Yesu, mwanangu yupo katika hali ya kufa. Yesu akasema, mwanao ameponywa, yupo katika hali ya kufa. Inawezekana ni uchumi, upo katika hali ya kufa, mwende Yesu aliye hai. Inawezekana watoto wapo katika hali ya kufa, mwende Yesu. Ni miradi ulionayo ipo kwenye hali ya kufa, mwende Yesu aliye hai. Ni haki yako imedhulumiwa, mwende Yesu aliye hai. Ni ndoa yako inasumbua, mwende Yesu aliye hai. Ni kazi yako haijakaa sawa, umekuwa ukionewa, mwende Yesu aliye hai. Ni chochote ambacho kipo kwenye hali ya kufa, mwende Yesu aliye hai, mwende Yesu aliye hai, mwende Yesu aliye hai, mwende Yesu aliye hai. Nimesema kila alinakiwa na jazwa, anasema na Mungu aonaye sirini atakujazi leo, atakujazi leo. Ipo katika hali ya kufa, mwite Yesu apite. Chochote ambacho kimekufanya uende mbele za Bwana, mwambie Yesu nijaze, Yesu nitende, Yesu nitende. Siku ya leo niko hapa Baba, nikutane na wewe. Niko hapa Yesu, nikutane na wewe. Nitende Yesu, nitende Yesu, nitende Yesu. Ni Yesu peke yake, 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 ni Yesu peke yake. Yule mwanamke kwenye lile birika, yule mgonjwa kwenye lile birika alipokutana na Yesu, akamwambia Yesu, Yesu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Akasema, Yesu, sina mtu kunitia birikani maji yanapochemka, sina mtu kunitia birikani maji yanapochemka. Lakini yuko Yesu jioni leo anayekutia birikani maji yanapochemka. Ni kweli hujapata kutia nguvu, hujapata hata mmoja, lakini jioni leo mwite Yesu peke yake, anaweza kubadilisha ugonjwa. Anatutia birikani yanapochemka maji, yanapochemka maji, yanapochemka maji. Ni kweli maji ni uponyaji, hakuna hata mmoja wa kukutia birikani. Yupo Yesu Kristo aliye hai. Paza sauti kwa Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Aliyewatendea wengine akutendee na wewe leo. Aliyewakumbuka wengine akukumbuke na wewe leo. Aliyeponya wengi akuponye na wewe. Ita Yesu. Yesu apite mahali hapa, Yesu apite mahali hapa, Yesu atudumie mahali hapa. Ita Yesu, ita Yesu. Ndiye aliyebakia peke yake, hayupo hata mmoja wa kukutia birikani maji yanapochemka. Lakini yupo Yesu, lakini yupo Yesu, yupo Yesu mama, yupo Yesu baba. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Ita Yesu, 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 ita Yesu. Anasikia Yesu, anasikia Yesu, anasikia Yesu, anasikia Yesu, anasikia Yesu, anasikia Yesu. Unapoita anasikia, unapoita anasikia, anasikia, anasikia Yesu, anasikia Yesu. Anapoitwa anasikia, anapoitwa anasikia, anapoitwa anasikia. Ita Yesu. Ndio Baba, ndio Baba, tunaimba wastahili wewe. Ndio Baba, ndio Yesu, ndio Yesu, wastahili wewe peke yako, wastahili wewe peke yako, wastahili wewe peke yako, wastahili, wastahili Yesu, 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 wastahili Yesu. Anastahili Yesu peke yake,